Rais amejikuta katika kwenye njia panda siku ya leo kwa sababu Wakenya kutoka maeneo ya Murang'a wamekataa. Kuna some place mheshimiwa alifika akaambia pana, hapa ni sisi na hapa lazima utusikize, na kama utatusikiza itabidi kila mtu afungue njia yake na sungumuze kulingana ubabe wake. Rais amejikuta katika kwenye migogoro kati ya wanasiasa ama kati ya wananchi na wananchi, wengine wakiunga William Ruto mkono, wengine wakimpinga. Bila kupoteza muda, tazama hii video.
Kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha. Wacheni mambo ya kutupa mawe, tuwache kutupa mawe. Sawa sawa. Tunataka tuheshimiane, hakuna haja ya kupigana. Please, hakuna haja ya kupigana. Tunataka tuelewane. Kenya ni yetu sisi wote. Mimi nataka niwaulize wale wamenunua vijana kupigana mawe, shame on them. Shame on them. Tunataka Kenya moja.
Rais William Ruto. Kuna jambo ambalo lazima tukubaliane sisi kama Wakenya. Regardless vita si vyema, lakini sometimes Mheshimiwa Rais hako na intelligence kushinda kila mtu hapa Kenya, ambalo anafaa kujua pale inaenda kukuwa na vurugu. Na kwa sababu kuna baadhi ya wanasiasa ambao wanataka kujionyesha, lazima tuingize rais kwa hapa kwa lazima. Hayo ndio masuala ambayo inachangia vurugu. Unajua sometimes rais anafaa ku avoid mambo ya vurugu, kwa sababu kama wewe ni rais na umejua kwamba pale inaenda kutoka mambo ya vita na mambo ya vurugu, unafaa kuavoid. Si kana kwamba kuna watu wamekuwekea lockdown, si kana kwamba kuna watu ambao wanakudhalilisha. Unajua motion ni tofauti. Kuna watu wanaamini wabunge wao na mbunge wao hawako pale. Kuna watu ambao pia uhusiano wao na wananchi ni mbaya. So rais ni mtu ambaye ako na intelligence. Rais ni mtu ambaye anapokea taarifa ujasusi baada ya masaa baada ya masaa. So mimi ningependa kuambia Mheshimiwa Rais, it is high time Mheshimiwa Ruto ukae chini kama kwa ofisi uanze kutekeleza yale mambo ambayo unafaa kufanya kama rais wetu wa Jamhuri wa Kenya. Kwa sababu there's no way to bebe waziri wa kawi Mheshimiwa James Wandayi. There's no way to bebe Mheshimiwa William Kabogo kwa sababu ya maslahi ya kisiasa waonekane. Mimi naulisha nashindwa. Kabogo ni waziri wa teknolojia. Hii ni ziara ya kisiasa. Cha ajabu rais amebeba hadi IG, mkuu wa polisi. So unashindwa ya kwamba hii safari zote ambazo tunapoteza pesa. Sometimes mimi nataka kuambia rais, ukiona hawa vijana wakianza kuleta vurugu kati wao na wengine, kuna wale walilipwa na kuna wale hawakulipwa. Na kuna wale ambao wanataka kuonyesha kwamba sisi nyinyi mmelipwa na sisi hatutaki hizo hela zenu, tunataka kazi. So sometimes Mheshimiwa Ruto lazima asikize wananchi. Ziara hizi zote haina manufaa kwa wakazi wa Lima la Kenya. I came from Nyanza. I mean here Nairobi. Hakuna miradi yoyote Mheshimiwa Ruto amefungua katika hizi ziara zake ambayo alikuwa hapa Nairobi. Ijapokuwa watu wameporwa, watu wamenyang'anywa, watu wamepigwa, biashara imeharibiwa, kila kitu imekuwa imenyamaza wakati wa ziara Mheshimiwa Rais hapa Nairobi. So the same same ziara ambayo tumeona Nairobi Capital City rais akifanya ndio the same same ile ziara ambayo Mheshimiwa Ruto anafanya wapi? Kule milimani. Kwa sababu hakuna jambo kigeni ambalo Ruto anafungua kwa macho ya wale wananchi. So wale wananchi wanashindwa. Hizi ni project ambayo Ruto alifungua almost 7 years ago during Uhuru regime.
Hizi ndio vitu ilikuwa imefunguliwa. During Uhuru regime ni haya haya ilikuwa inafunguliwa. So the same same rais amechaguliwa anarudi na the same same statement. So hao ndio inafanya watu wanakasirika. Wanakasirika kwa sababu hatuoni mabadiliko mapya. Ni yale yale statement, yale yale ahadi, yale yale kipindi, lakini pesa zetu zinazama. Rais akitumia ziara jinsi alianza kule siku ya Jumapili kule Sagana Lodge. Leo ni siku ya Alhamisi, hiyo ni siku 5 rais hayuko Nairobi. Unafikiri pesa ngapi rais anatumia? Na hizi pesa inatumika na kuna faida ambayo tunapata. So ukiona wananchi wanakasirika, wanakasirika na ukweli. Mheshimiwa Rais, it is high time wachana na ziara, wachana na mkutano, wachana na siasa, kaa kwa ofisi, anza kutekeleza kazi kama unataka wananchi waache vurugu. Kwa sababu ni uchungu sana. The same same project ndio Ruto anafungua. Sasa tunachukua gari ya Kenya Power na miti inasimamisha mbele ya rais. Inasemekana wao nimewaletea stima. The same same tunachukua tena transformer ambayo inafaa kuletwa na mbunge ama minister, the same same Ruto anafungua. So tunaelekea wapi kama taifa? So ukiona hii vurugu inaletwa kwa sababu watu wamechoka na uongo. Uongo linafanya watu wanakasirika. Si mambo ya political, sijui Ruto. Ruto is our president. Ruto amekubalika kusunguka mahali popote, but strategy yenye Ruto anatumia haisaidii watu. There's no way tubebe waziri yenye si waziri wa barabara ambaye inafunguliwa. Tubebe people like kina Kabogo tuende naye kwenye rally Mlima Kenya for what benefit? Ni nini wanaongezea katika kwenye hiyo rally? So kama ni ziara ya kigeni ni ziara mbali, but hii ni political. Hii ni mambo ya kisiasa. Hii ni hafla ya kisiasa, si mambo ya miradi. Ruto amezunguka pwani la nchi, akadanganya akasema, oh, nimeweka, nimetenga, nimeweka. Hakuna nothing ambayo inafanyika pwani leo. The same na Luo Nyanza, ende Luo Nyanza, hakuna chochote inafanyika. Hakuna chochote inafanyika. Ruto aliahidi watu wa Homa Bay, oh, nitajenga, nitaweka 500 million ya kwamba watainua mambo ya stadium waweke shade. Hakuna kitu inafanyika kwa hiyo stadium hadi wa leo. Hakuna, imenyamaza, mambo imetulia tu hivyo. Na hiyo nilikuwa ni mwaka jana. So angalia vitu kama hizo. So unashindwa jinsi tunaelekea wapi? Almost tangu Ruto atoke Homa Bay almost ni 4 months, but hakuna kitu kigeni ambayo inafanyika Homa Bay. The same na Migori, hakuna kitu inafanyika. Hakuna barabara yoyote ambayo inatengenezwa ama inajengwa ama miradi yote ya serikali ambayo ilizinduliwa na Ruto. Hakuna, nothing at all. Kila kitu imenyamaza. So what do you expect? Next time Ruto akienda kule Homa Bay, ama next time Ruto akienda kule Migori, tena akipigiwa mayowe atasema kwamba ni incitement ya wanasiasa. Sio incitement. Wananchi wanajaribu kusikiza Ruto, lakini Ruto hafanyi. Yeye anafanya mzaha. Yeye kama rais wetu hatekelezi. Wananchi wanajaribu kunyenyekea wasikize jinsi Ruto anataka na jinsi kama atabadilisha taifa letu, lakini haipo. Yale yale, zile maneno, zile zile tu, lakini the end of the day tunapoteza hela zetu. So ukirudi baada ya like 7 months or 5 months, then unataka kuzungumzia the same same thing. Then unakuja unasema, oh, tulipeana kandarasi kama wezi, tutamnyang'anya kandarasi. How? Unamnyang'anya kandarasi na hujampea pesa? Unataka jenga na nini? Jenga na matawi. So sometimes Ruto must listen Kenyans. Lazima Mheshimiwa Ruto asikae chini asikize wananchi, awache mambo ya kujisikiza na awache mambo ya waziwazi. Kama atachaguliwa atachaguliwa, na kama atachaguliwa atachaguliwa. Hata sunguke Monday, hata sunguke almost 3 years ambayo imebaki, atasunguka na baadaye atapelekwa nyumbani. So it is high time Mheshimiwa Ruto haamue anataka kutufanyia maendeleo ama anataka kusunguka. Kama ni kusunguka atasunguka na baadaye atasafirishwa. So yeye mwenyewe achague kufanyia wananchi kazi jinsi alikuwa anasema. Na kama anachagua kufanya siasa, bado atafanya siasa kwa sababu anaogopa akitulia ati wengine watakuja kumfurusha, bado atatopelekwa tu nyumbani. So Mheshimiwa Ruto, ukiona hizi chaos ama hii kelele inaletwa kwa sababu hakuna miradi ambao wananchi wanapata kutoka kwako. Asante na Mungu awabariki.